Lakini kwa maana ya zahanati, zahanati haitasubiri umeme uende huo huo ambao unakuja hizo mito 20. Pale umeme upo karibu zahanati, na hii kata haina kituo cha afya, ndio kwanza zahanati imeanza. Tunataka mheshimiwa diwani umeme wake pale mapema itakavyowezekana. Fedha ni kidogo, natakiwa uingie mle ili watu wapate huduma hata usiku katika eneo hili. Ikiwepo na maji ikipatikana, maji yaingizwe pale na umeme upatikane. Na nimeshasema fedha imetengwa milioni 16 kumaliza nyumba ya daktari ili mganga akae pale pale jirani na huduma nyingine fanye nini ipatikane. Nadhani nimeshasajiliwa kupata dawa moja kwa moja kutoka MSD na mnapata, na nawapongeza pia hata mgao kidogo mnapeleka wenzenu wa kile Kiruba wakati walikuwa hawajapata usajili wa kudumu. Kwa mpango wa umeme upo kila mahali. Lakini kwa hiyo tumewasha umeme Pemba, tumewasha umeme Kiruba, tumewasha umeme Nyabituti, na niliwasha usiku nilienda kusimamia. Tumewasha Matamankwe, tumeenda mpaka Nyabirongo, tumeenda Kibweye, tumeenda kila mahali umeme umewaka katika uongozi huo muda mfupi chini ya Mheshimiwa Rais Mama Samia, serikali ya awamu ya sita, Ngocho na Waitara. Niendelee au nisiendelee? Niendelee au nisiendelee? Hii huduma ya afya, ninatambua kwamba kata ya Pemba haina kituo cha afya, lakini niliahidi kama kwenye fedha ya sisi kwenye mgao tutajenga jengo la mama na mtoto pale Kiruba, ili ikitokea mtu ameshindwa kupata huduma hapa pia tupate huduma kwenye ya mama na mtoto. Lakini nimetoka kwenye kituo cha afya Sirari, kuna changamoto, tumekubaliana pale kuna x-ray machine, kuna changamoto ya ile jengo la kitaalamu. Tumesha kwenda mkurugenzi kwamba ni vizuri pale kuna mashine za kufulia nguo, kuna x-ray machine, na ukanda huu kwa maana kituo cha afya Sirari kutakuwa na gari mahususi ambayo inakuwa kanda maalum kuhudumia ukanda huu wa kiafya. Kituo cha afya Sirari kinahudumia kuanzia kule Kanyange, Mbogi, Pemba, Witilio, Sirari yenyewe, Regicheli, inachukua Mwema, inachukua mpaka Susuni. Kwa lazima tuongeze miundombinu ili tuweze kupata huduma nzuri zaidi katika eneo hilo. Elimu. Hapo Mheshimiwa Diwani amezungumza habari ya Nyaibara Sekondari ambayo pia naifahamu vizuri sana. Tumepata fedha zaidi ya shilingi bilioni 2.6 kwenye madarasa ya sekondari mkapata mgao. Lakini Mheshimiwa Rais, katika tarafa ambayo haikuwa na shule ambayo inabeba jina lao ni tarafa ya Inchugu ambayo inaitwa inaitwa Wakila, si ndio? Hakukuwa na shule namna hiyo. Kuna tarafa ya Ingwe kuna Buyenge Sekondari. Tarafa ya Inchage kuna Inchage Sekondari. Kule Bokenya kuna Bokenya Sekondari. Hapa hakukuwa na sekondari ambayo inabeba jina la Wakila kama Inchugu. Tulikuwa na mjadala, tulipata fedha ya kujenga sekondari katika halmashauri. Tena zile fedha kuonyesha kama sisi sio binafsi, fedha zile tulipozipata ziliingia kwenye sekondari ya Kanyange. Mwenyekiti wa halmashauri ni wa Inchage K. Angalia binafsi angesema hii shule haiwezi kuhama. Lakini tulisema Sirari ilikuwa imejaa wanafunzi zaidi ya watoto 1000 karibu 2000. Tukasema hiyo fedha itoke pale ije kujenga shule mpya. Tulikubaliana na ikapitishwa. Leo tunazungumza, mkipita barabarani hapo kuna shule nzuri sana imejengwa, majengo ya kisasa milioni 600, na juzi wamepata milioni 100 kuweka nyumba za walimu, inaitwa Bokira Sekondari. Hata makofi hampigi tena. Tumepata fedha nyingine tumepeleka kule Bokenya Sekondari kujenga sekondari milioni 534 ipo kwenye akaunti. Ikija tutakuwa tunasoma kwenye hizi taarifa zetu. Lakini mimi sio binafsi. Wana kuambia ikawa na maneno maneno, unajua wengi ni wengi watadhibiti na nini. Ingawa kuna ndugu zenu hapo wanachinja mbuzi, wanafanya vikao, wana ng'ombe wao wanatokea hapo Magoto hivi. Mtumishi mmoja wa serikali. Ndugu yenu mmoja yupo hapo, nadhani kata yenu ya Pemba Simbogi, eh? Maeneo ya Bolega Bolega hapo hivi hivi, alikuwa friend friend huko kwenye usalama huko huko. Najua mnaisha mfahamu nani. Wanakula mbuzi hapo wanapanga mikakati. Na mimi nawachungulia hivi kwa mbali kama siwaoni. Nitawanyosha. Hey, vikao vinakalika hapo vingi hivi wanashiriki.
Lakini mimi nilisema nikiwa mbunge natokea tarafa ya Ingwe, mwenyekiti wa halmashauri atokea sehemu nyingine. Ndio maana mwenyekiti wa halmashauri ametoka Inchagi. Tukaja kwenye kamati za halmashauri. Huyu diwani sio diwani tu, huyu diwani wenu kwenye halmashauri ni mtu mzito. Kwanza yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya maadili ya madiwani, pigia makofi Ngocho. Lakini ya pili na watumishi wa halmashauri yote kwa ujumla. Kwa hiyo diwani akiwa hana adabu au mtumishi ile ajadiliwe mpaka afukuzwe kazi, mchakato wake, huyu ndio mwenyekiti wa kikao kile. Na kwa hiyo ni mjumbe wa kamati ya fedha, wanakaa kila mwezi, hakuna mgao wa halmashauri. Diwani wa kata ya Pemba hayupo, labda kama anaumwa au ana udhuru, ni mjumbe amewakilisha ukanda huu wa tarafa nini Inchugu. Hatujaishia hapo, hata makamu mwenyekiti wa halmashauri atoka Inchugu pale Mwema. Tukachukua mwenyekiti wa kamati ya huduma ya uchumi tokea Nyamongo Matongo, Godfrey Matongo pale. Lakini vile vile mwenyekiti wa kamati ya huduma za kijamii ni Kibai kutoka Inani. Si tarafa zimeenea, kuna ubinafsi. Lakini hata madiwani wa viti maalum tuligawana vivyo hivyo, hata miradi ya maendeleo. Ndio nasema huyu tukimpa nafasi baadaye tueleze yeye mwenzake alipokuwa ndugu yeye alipokuwa mbunge anaongoza halmashauri, mgao ulikuwa kwaje? Miradi ya Pemba akitaja hapa hata imezidi kwenye kata ambayo inatokea. Lakini kwa sababu tulikuja kuomba ridhaa, tukapata nafasi hiyo, tunafanya kazi ya kuhudumia watu wetu. Kwa hiyo tumekubaliana kuhudumia watu kwa usawa. Hizi barabara hizi shule tumepata mgao. Sasa hivi kuna fedha zimekuja za shule za msingi inaitwa Boost. Cha muhimu ni diwani na wenzake kufanya tathmini. Ni shule gani ambayo imechakaa sana, miundombinu yake imechoka, tunapeleka maombi, tunapata fedha. Na hiyo kazi inafanyika. Kwa hiyo hakuna kata ambayo nitaenda nisiwe na mradi wa maendeleo. Kimsingi nikitaka kufanya ziara kwenye jimbo hili, kukagua miradi, ninaweza nikatoka hapa Januari hadi Januari miradi haijaisha. Kwa sababu kila mahali kuna mradi. Kinachotakiwa wananchi ni usimamizi na kwenda kwenye vikao mkiitishwa na viongozi kusoma mapato na matumizi na kuambia miradi iliyopo ili tuweze kusimamia vizuri. Sasa kwenye msiba ule wa Choruba, kuna jamaa alisema atarudi kwenye 2025 kwamba mimi namuogopa. Huu mchezo wa kisiasa si mtu achie sisi. Alafu anasema 2030 atagombea urais. Sasa kwanza ubunge sina mpango kabisa wa kuachia, hilo wazo halipo. Kama hilo wazo niliweka kwenye kabati, fungua nitupo kaenda na maji kumoro. Bado nipo sana hapo Tarime vijijini. Kuanzia sasa hivi miaka 800 ijayo kuachia ndio haipo. Kwa hiyo urais maana yake haupo. Alafu watuone wa kumpa wa upinzani nani pale? Nani sasa? Hayupo. Na ndio maana nataka niwaambie ndugu zangu. Mimi nilikuwa kwa upinzani. Unajua mkidanganywa hapa, niwape tu background vizuri. Mwaka 2008 yule bwana mdogo nilimkuta akiwa hapa anagombea diwani mjini. Nilimshika mkono nikamnadi diwani akashinda. Kama mnakumbuka vizuri. Mwaka 2010, mwaka 2010 wakati nagombea ubunge nilimshinda kura za maoni. Yeye ndo alimshawishi Mwera Nyamguru kwamba ili tupunguze nguvu ya kwangu nishindwe, akamshawishi akaenda kafu. Wakawa wanamfanya sina mbaya na ndugu zake. Hata mawakala wangu wanawahujumu huyu mdogo wenu. Lakini mimi sina kinyongo. 2015 waliniomba wao na Mbowe kwamba ili leo wapate nafasi hapa niende Ukonga, kaenda Ukonga nikaacha jimbo akagombea. Kilipoumana akashindwa, waliniomba kwamba mheshimiwa Waitara bwana mdogo analalamika ngoma nzito. Mimi nilitoka Ukonga nikaja hapa, sikuja hapa. Nilikuja hapa tena, nilikuja kwa gharama zangu, nikazunguka naye nikamwombea kula Bwiregi nzima na huku tulikuja, lakini ingiti ya Nyamwara hakujua nauli nimepataje, hakujua nimelala wapi, hakujua nimekula nini. Tukimaliza mikutano jioni, chupa tutakutana kesho yake. Sikumuona, lakini mimi sikunungunika, nikatenda wema, nikaenda zangu. Tumekuja hapa nimemnyoosha. Pesa mwanafunzi wangu hawezi kunisumbua, bado na nguvu. Sasa hivi anazungumza hapo maneno mengi sana.
Mimi ninafahamu upinzani, naifahamu CCM. Na mambo ya bandari, mimi sio ajenda yangu kubwa kwenye mkutano hapa jimboni. Sababu najua kinachofanyika. Ila kwa sababu alizungumza kwenye mkutano, kwenye msiba, nataka niwaambie. Utaratibu uko hivi. Mimi nimekuwa kiongozi kuanzia shule ya msingi mpaka university. Nimeshika vyeo vyote kwenye usomi hapa. Lakini nimekuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Nimerudi nimekuwa mbunge wa upinzani Ukonga. Nikarudi nikawa mbunge wa CCM Ukonga. Nimekuwa naibu waziri wa TAMISEMI. Nchi nimezunguka kila kona. Kama mpinzani na kama kiongozi wa serikali. Nimezunguka bara na visiwani. Lakini sijaishia hapo, nimekuwa naibu waziri wa muungano na mazingira. Nimekuwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi wa nchi. Kwa hiyo zungumza bandari ya Dar es Salaam naifahamu vizuri. Hecha haijui. Anaisha kwanza huwezi kuingia mle ndani, anaisha hapa nje tu kwa majengo pale. Labda kama abiria. Mimi nimekagua, napewa ripoti Tanga, nimeenda Mtwara Kyela, nimeenda Ziwa Nyasa, nimekuja Ziwa Tanganyika, nimekuja Ziwa Victoria. Tumekagua ujenzi wa zile meli. Tunafahamu nini kilichopo. Hilo la kwanza kwamba na uzoefu na jambo nimeongoza hiyo sekta. Lakini la pili, mimi kama kiongozi na mbunge wa CCM, vikao miradi ya serikali haiwezi kutokea upinzani wakampangia miradi Mama Samia, haiwezi kutokea. Haiwezi kutokea wakaunga mkono hoja ambayo wanajua tukiwekeza tutapata fedha, tutapata fedha za kupeleka miradi hizi, barabara tutazilima, maji yatakuja, shule zitajengwa, watu wataajiriwa, alafu wao hawataingia madarakani kamwe, kwa sababu chama kitaendelea kupendwa, kitaendelea kushinda uchaguzi. Ndio iliyopo pale. Sasa leo mimi mbunge wa CCM mwenye akili timamu, kwa watu ambao najua ni wahuni, tulikuwa nao ni wahuni, ni matapeli kabisa, ni NGO ya watu fulani, ni sakosi. Alafu niambie mimi unaniamrisha kwamba kuanzia leo ninakutaka uache uwekezaji kwenye bandari. Kuanzia leo tunamtaka rais wa nchi. Kuanzia leo nalitaka bunge. Utaishia kupiga kelele, hii ngome imeshanoa nanga, haina kurudi nyuma, tutasonga mbele kwa sababu tunashindana kisiasa. Ndio taratibu. Na bahati mbaya wameharibu kabisa mjadala. Wameanza kuingiza hoja kwamba tutashughulikia 2025 kwa hoja ya bandari. Kuni siasa. Kwa mjadala kwangu mimi ulishaisha. Pale hoja ilikuwa ya serikali, imeenda kwenye baraza la mawaziri. Mwenyekiti wa baraza la mawaziri ni Mama Samia, rais wa nchi. Wamekuja bungeni, mjumbe wa kamati kuu ni Tulia, spika. Tumeitwa bunge wa CCM Party Caucus. Mwenyekiti wetu Mheshimiwa Majaliwa, waziri mkuu. Tumeuliza maswali yote yale ambayo yanazungumzwa. Tukasema uwekezeni kwa kuzingatia utaratibu na maslahi ya taifa. Na kwa taarifa yenu, zipo hoja nyingi ambazo zimekuja kwa wabunge wa CCM tukazirudisha. Tukijipima kwamba jambo hili halijakaa sawa, hatukujilisha, tunakataa, wanaenda kujiandaa pale. Sasa ndugu zangu, ndio maana mimi kwenye mikutano yangu hapa jimboni sizungumzi kwa sababu nafahamu kinachoendelea. Nachowaomba, unajua bahati nzuri sisi tupo hapa jirani na Kenya. Sisi hapa Tanzania, si ndio? Mnaona kinachoendelea kule, si ndio? Unaona mambo yanafanyika nini? Sisi kwenye siasa kuna mambo moja, jambo moja kwenye siasa. Chama cha siasa kazi yake kikiundwa ni kutengeneza ushawishi, kuwa na sera, mshawishi watu muende kwenye uchaguzi. Mkishinda uchaguzi, kazi ni moja tu, kuongoza dola. Hakuna kazi nyingine chama cha siasa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wenzetu wana chama chao wanataka dola, na sisi tuna chama chetu tunataka dola. Nani anaachia mwenzake? Nani anaachia mwenzake? Kwa hiyo maana yake ngoma hiyo ni mapambano kweli kweli, mpaka ujipange. Na ukileta hoja ambazo tunagundua hizi hoja ni kututoa kwenye reli, maana yake hatutakubali. Kwa hiyo mimi ndio maana zangu, nataka niwaombe ndugu zangu. Jambo la mwisho, nitoe nafasi kwa maswali. Kama ni kazi ya maendeleo, kama ni kazi ya maendeleo, tumekubaliana tufanye kazi ya maendeleo kwa watu wetu. Na uchaguzi ujao tunaanza serikali za mitaa. Hoja hapa sio kushinda uchaguzi. Kwa kazi tumefanya kwenye kata ya Pemba, uchaguzi wa serikali za vitongoji na vijiji, Kuna mtu mmoja akafanya vibaya kwa nafasi yake, sio chama kitahukumiwa. Ndio maana kutakuwa na kura za maoni. Naomba mnielewe vizuri, wale watu wazuri ambao wanaweza kugombea nafasi mbalimbali mwakani kupitia Chama cha Mapinduzi, tutakuwa na kura za maoni. Mwenyekiti wa kitongoji aliyefanya vizuri atapewa nafasi. Mwenyekiti wa kijiji ambaye hakufanya vizuri tutamwambia utakula ulikopeleka mboga. Na tunamtaka mtu ashone suti kulingana na ukubwa wa kitambaa. Kama una kitambaa kinatosha kushona suruali au kaptura, usishone suti, hakitatosha. Kuna kura za maoni, kutakuwa na vikao vya kuchuja. Na tumeshaweka watu nchi nzima kutathmini waliofanya vizuri kwenye vitongoji, kutathmini waliofanya vibaya kwenye vitongoji, kutathmini waliofanya vizuri kwenye vijiji na mitaa, kutathmini ambao walifanya vibaya. Ripoti iko mezani kwa Mama Samia hiki. Tutapata maelekezo. Tunataka watu ambao wanakubalika, lakini kazi iliyofanya Chama cha Mapinduzi ya Mheshimiwa Rais, utekelezaji wa ilani, madiwani, wabunge, halmashauri, wananchi mnaona uongo kweli? Na tunataka siasa sio kutupiga maneno saundi. Siasa tubadilishane kura zetu na maendeleo. Tukianza 2025, mimi ndio mbunge wa jimbo hili, Ngocho ndio diwani. Diwani huyu atasimama kuonyesha kazi ya miaka 5. Mbunge litasimama kuonyesha kazi ya miaka 5. Rais atasimama kuonyesha kazi ya miaka 5. Huyu ambaye anataka kumuondoa Ngocho ataonyesha nini? Kwenye kata hiyo amefanya nini? Huyu mbunge ambaye anapambana na Waitara ataonyesha nini? Amefanya nini? Huyu ambaye anapambana na Mama Samia ataonyesha nini? Amefanya nini? Mkono mtupu? Haulambwi. Mkono mtupu? Haulambwi. Ndio taratibu. Ndio kinachofanyika hapa. Wala hakuna miujiza. Kwa hiyo mimi nataka niwahakikishie na wale wenye maswali wajiandae. Nataka niwahakikishie kwamba kazi ya kuhudumia jimbo hili uwezo huo tunao sana. Na bado tutajipanga vizuri zaidi. Tumeingia pale watumishi wengi, unajua walikuwa na nywele wamezoea kudokodokoa. Kwa hiyo tunapambana nao kuzuia kuziba mianya ya rushwa. Tunafanikiwa zaidi. Fedha za miradi zinaendelea kuja. Sasa hivi hizi kama mmepata fedha hizi kwa ufupi, ina maana baada ya miaka 5 mtapata nyingi zaidi kwenye kazi. Kwa hiyo kazi inaendelea. Mimi niwaombe sana muendelee kutunga mkono, na mimi nilishawaambia kama mbunge wenu, kama kwenye kijiji, kwenye kata mna hoja kwa mbunge, mwambieni diwani, muite Waitara aje hapa. Mimi niko tayari. Kama hapa sasa hivi tarehe 14 tunaenda bungeni Dodoma mwezi huu, tarehe 14 mwezi wa 9 nimetia timu hapa jimboni. Hapa hatumi mtoto sokoni. Nimesema bado nipo na stani, nipo serious kweli kweli kwenye jambo hili la ubunge. Mimi nataka nikitoka kwenye uongozi wangu, nikiwa nakuja hapa Pemba kunywa kahawa, nasema huyu aliyekuwa mbunge wa jimbo hili. Na mnasema hapa hakukuwa na barabara, Waitara wakati wake na mwenzake na Ngocho ilileta. Hapa hakukuwa na shule, ilijengwa wakati wake. Hapa hakukuwa na umeme, umeme umewaka. Hakukuwa na afya, inapatikana. Nataka vitu vya ndio. Wacha mambo mengi makubwa. Hayo tu. Kiongozi mzuri ni ambaye akipata fursa anaacha alama. Sio kupigana kifua. Sio kutambiana. Unakuja kutaja mambo ya Canada hapa. Hapa ni Canada. Oh, Singapore, mimi naenda Singapore. Tunazungumza habari ya Kiruba, habari ya Nyabitochu, habari ya Kitakasisi, habari ya Kitakasembe, habari ya Sirari, habari ya Nyanungu, habari ya Nyamongo. Hizo ndio habari zetu. Ndio mambo hayo. CCM oye! Wangapi wamenisikia?